2023, upendo kwa vitendo, sio unaongea ongea tu, upendo kwa vitendo. Na bwana, kuna mambo mengi ambayo yanatokea duniani. Sasa kuna jambo moja muhimu ambalo tunaweza tukashare sisi kama Kurasa ya Ushindi na wewe, na ukaona ni jambo ambalo linaweza likaleta mabadiliko katika maisha yako. Nguvu ya wakati ulionao, the power of now. Kila mtu mwenye mwili popote alipo lazima atambue nguvu ya wakati alionao, the power of now. Huo muda ambao umepewa sio kana kwamba umepewa bila sababu. Kuna sababu maalumu muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. That's why wewe bado mzima, bado unaendelea kuhema, unaendelea kuishi. Kitu kimoja ambacho inabidi ukitambue, huo wakati ambao umepewa una nguvu kiasi gani. Tip 7 muhimu sana ambazo ukizisikiliza kuanzia tipu ya kwanza mpaka ya 7 itakusaidia sana na itakufanya uwe mtu wa tofauti. Tip namba 1. Kila binadamu ana nguvu ya wakati alionao. Shida yetu na tatizo kubwa, siku na lini ya kujua hiyo nguvu yako. Siku ambapo utajua kwamba leo ndio siku ambayo inabidi nifanye mabadiliko makubwa, na ndio siku ambayo ni siku ya breakthrough, ndio siku ambayo utajua kabisa ni kitu gani katika maisha yako inabidi ufanye. Tuna delay, tunaendelea kutokufanya vile tunavyoviamini kwa sababu bado hatujajua ile nguvu tulionayo, ile nguvu tuliopewa na Mwenyezi Mungu katika siku ambayo wewe hukutarajia kwamba leo ungeipata, hukutarajia kwamba leo ungeamka. Kuna watu wengi sana hawajaamka leo, lakini wewe umeamka. Sio kana kwamba umeamka kwa bahati mbaya, no. Umeamka ili uweze kudiscover ule uwezo wa muda huo, ili ufanye maamuzi sahihi juu yako wewe mwenyewe na juu ya kesho yako. Bwana, tip namba 2 muhimu sana. Kama unaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu leo, kesho na kila siku, lakini bado hujajitafuta, hujajua ni kitu gani ambacho inabidi ufanye, hujajua nguvu ulionayo, hujajua wajibu ambao unakupaswa kufanya on earth, bado kuna changamoto katika maisha yako. Moja kati ya kitu ambacho kinawasaidia binadamu yoyote mwenye mwili bila kujali rangi yake, jiografia yake, anatoka katika mkoa gani, ana kiwango gani cha elimu, au rangi yake ni rangi gani, ni kitu hichi kimoja. Kama unamtaja Mwenyezi Mungu wa kweli, basi huyo huyo Mwenyezi Mungu atakuambia na atakuonyesha kwamba sehemu ya nguvu yako ni sehemu gani. Sehemu ya nguvu yako ni sehemu gani. Wale wote waliojua kwamba sehemu ya nguvu yao ni sehemu fulani, wana excel, wanafanya vitu vikubwa kwa sababu Mungu wanaomtaja wamemsikiliza na wameona hakika anaweza akawafanyia kitu. Bwana, tip namba 3, mambo yote duniani yapo katika mpangilio. Kwa hiyo hata siku yako ipo katika mpangilio, kwa sababu sio wewe ambao unapanga. Kwa sababu katika uhalisia wa kawaida tunasema Mungu lugha yake ni lugha ya kimahesabu. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba kuna vitu vinaweza vikatokea randomly. No, kila kitu kinatokea katika mtiririko, katika mpangilio maalum, kama tu ilivyo kawaida kwamba kama umezaliwa huwezi kutembea, huwezi kula chakula kigumu, huwezi kufanya nini. The same hata katika michongo, the same hata katika maisha ya kawaida. Usije ukategemea kwamba unaweza ukapiga tu mchongo leo umeamka pa kitu kimetokea. No, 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 no. Haiwezi kuwa hivyo. Kila kitu kinakaa kwenye mpangilio wake. Kwa hiyo you have to understand kwamba hata kama una wazo kubwa, Mungu ameshakuonyesha, umesikia sauti yake na umeona nguvu ulionao ni mahala gani una nguvu. Kinachofuata hapo ni kitu kirahisi sana. Hii tip namba 3 ambayo ni kuamini na kujua kwamba kila kitu kipo katika mpangilio. Tip namba 4, jifunze kujiachilia na mazingira ulionayo, mazingira yanayokuhold, mazingira ambayo yanakuambia huwezi. Una migogoro ya kinafsi ndani mwenyewe, ukikaa unaona ni kama nishaambiwa hivi, ukoo wetu hauwezi kufanikiwa, kuna mambo hajawahi kutokea kwa sababu ya historia ya ukoo wetu. No, tip namba 4 ni muhimu sana hii. Jiachilie na migogoro yako ya ndani, na migogoro ya kimazingira, lakini pia migogoro ya kinafsi, migogoro yako binafsi. Hujadiliani na mtu, ugombani na mtu, lakini unagombana, yaani wewe mwenyewe unagombana kwamba nifanye au nisifanye, niende au siniende, fanye hivi au nisifanye. Yaani hiyo migogoro yako ya ndani ukidiscover Kwamba lazima niachane na hiyo aina ya migogoro, ni focus kwenye kitu kimoja. Lakini pia hata kama kuna mazingira ambayo unaona yanakudistract, yanaleta migogoro, huwezi kuendelea kwa sababu ya mazingira unayo, change environment. Muulize Mungu kwamba Mungu, kwani mimi niliandikiwa kufanikiwa wapi? Tip namba 5, nguvu ya wakati ulionao ni fuel ya kukufikisha kwenye nchi ya ahadi, kwenye ndoto yako, kwenye calling yako. Kwa hiyo kama utajua nguvu ya wakati ulionao, maana yake kama ni kwenye gari yako umewekwa mafuta ambayo yatakusaidia kwenda kuzifikia idea zako, wito wako na kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweka ndani yako. Hicho tu ndo kinatutofautisha kati yangu mimi na mtu mwingine. Kama hautafanya maamuzi, maana yake hufahamu lini ufanye maamuzi. Jukumu letu sisi kama Kurasa ya Ushindi ni kukuambia ni wakati gani mzuri wa kufanya maamuzi. Muda sahihi ndio muda ambao unasema the power of now. Kama ukufanya maamuzi jana, fanya maamuzi leo. Kama ukifanya maamuzi juzi, basi fanya leo. Kama bado una hesitate kufanya maamuzi, fikiria mara mbili, ikiwezekana ukiamshwa tena kesho, just do it tomorrow, early tomorrow, asubuhi sana kesho, fanya maamuzi yako, then utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Bwana, tip namba 6 muhimu sana. Ruhusu akili yako iwepo mahala upo. Ruhusu akili yako iwepo mahala ambapo upo. Kama ushawahi kuona au ishawahi kutokea hivi, unaweza ukajikuta mnapiga story au kuna jambo mnalifanya, haupo kabisa hapo, yaani mpaka watu wanakushtua, oya vipi? Ah, samahani, yani ndio unashtuka, ah, samahani. Sasa kama huwa na kawaida ya kutokuwa mahala ambapo upo, maana yake bado hujadiscover nguvu ya wakati ulionao. Kwa sababu kama kitu kipo kwa makusudi maalum, au sio bwana? Yaani kama upo kwenye kikao, upo na meeting na washikaji, mmeenda kukutana sehemu, unafanya biashara na nini, ukapay attention na akili yako ikawa hapo exactly 100%, na matokeo ya kile unachokifanya yatakuwa ni positive na uta excel. Lakini kama hautaruhusu akili iwepo pale ulipo, yaani pale mwili upo sehemu yake na akili ipo sehemu yake, umeisha. Umeisha. Bwana, tip namba 7 muhimu sana. Tenganisha vitu vitatu: wewe mwenyewe, idea zako na mazingira uliopo. Wewe sio idea zako, mazingira sio idea zako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitatu vina work parallel, lakini ili uexcel lazima uanze kufikiri kwamba mahala nilipo mimi inaweza ikaja idea ambayo sio idea yangu. Kwa nini inaweza isiwe idea yako? Katika maisha ya kawaida sisi binadamu wote ni kama minara hivi. Kwa hiyo kuna mawazo mengi sana yanapita mbele yetu, na inategemea una taarifa gani nyingi. Kwa hizo taarifa nyingi ambazo nazo, hata kama mawazo yakija, yanaweza yakaja mawazo afu kasema yeah, this is mine. Lakini pia unaweza kuwa na mawazo ambayo at the end of the day unaona, ah, mbona haya mawazo wewe ukakaa nayo, lakini baada ya miezi miwili ukakuta the same idea kuna mtu mwingine anafanya. Unajiuliza, kwani mimi ile idea ilikuwaje? Sio mimi ile idea ilikuwaje? Hukujua tu nguvu ya wakati ulionao. If you have an idea, kama una idea muda huo, itoe idea, iweke kwenye action, iweke kwenye kutenda, kwenye vitendo. Hapo ndo unaweza ukasema hey, this is my idea. Lakini tunaambiwa kabisa kwamba duniani hakuna kitu kipya. Wewe kaa na idea yako ndani, andika kwenye makaratasi, yafiche ndani. Ukiyaficha na wewe fichama huko huko ndani, baada ya miaka 2 toka, the same idea hujawahi kumwambia mtu na umeificha, unakuta kuna mwamba huko nje anaifanyia kazi, ame excel, amepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama wakati ule ule ambao umepata idea ukatoa kwenye idea ukasema sasa naenda kwenye vitendo, maana yake utakuwa umeshafahamu nguvu ya wakati ulionao na kile ulichokipokea kwa wakati huo. Mimi ni Alex Nyaganilwa, hii ni Kurasa ya Ushindi. Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. 2023 tunakuambia upendo kwa vitendo, jitafute.